Jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara Part2 ni mwendelezo wa video zinazohusu utengenezaji wa hesabu za biashara. Video iliyopita ya hesabu za biashara Part1 ilieleza taarifa muhimu tatu za hesabu za biashara. Video hii inaeleza taarifa tatu za hesabu za mauzo ambazo ni sehemu moja kati ya taarifa ya mapato na matumizi ya biashara. Tunaomba subscribe huduma zetu ili usikose video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Umuhimu wa kutengeneza hesabu za mauzo. Hesabu za mauzo ni muhimu sana katika utengenezaji wa hesabu za biashara. Kila biashara hupata faida, hupata fedha kutokana na mauzo ya bidhaa au huduma. Mauzo yote ya bidhaa au huduma ni lazima yakatiwe risiti ambayo hutumika kutengeneza ripoti ya mauzo. Risiti zinatambulisha aina mbalimbali za mauzo ambayo yamefanyika, hivyo hurahisisha utengenezaji wa hesabu za mauzo. Risiti za mauzo ya bidhaa au huduma. Zipo aina mbalimbali za risiti ambazo hutumika wakati wa mauzo yanapofanyika. Baadhi ya risiti ni kama zifuatazo. Kuna risiti za kuandika kwa mkono, risiti za mashine za mauzo, kuna risiti za mashine za EFD, kuna risiti pia za kompyuta. Baadhi ya risiti ni kama zinavyoonekana kwenye video. Sasa hebu tuangalie taarifa tatu za hesabu za mauzo. Kuna taarifa muhimu tatu za hesabu za mauzo ambazo ni kama zifuatazo. Moja ni taarifa ya mauzo ya siku, mbili ni taarifa ya mauzo ya wiki, na tatu ni taarifa ya mauzo ya mwezi. Tuanze na mfano wa taarifa ya mauzo ya siku. Hesabu za mauzo ya duka yaliyofanyika tarehe 10 mwezi Mei yatakuwa kama inavyoonekana kwenye video. Mfano wa pili ni taarifa ya mauzo ya wiki. Hesabu za mauzo ya duka yaliyofanyika wiki iliyomalizika tarehe 16 Mei yatakuwa kama inavyoonekana kwenye video. Mfano wa tatu ni taarifa ya mauzo ya mwezi. Taarifa ya mauzo ya duka yaliyofanyika mwezi uliomalizika tarehe 30 Juni mwaka 2021 ni kama inavyoonekana kwenye video. Tumefika mwisho wa video inayoeleza taarifa muhimu tatu za hesabu za mauzo. Tunakuomba subscribe huduma zetu ili upate video za Tan Business Channel zinazotolewa kila wiki. Asante na karibu tena.